Wakamwamini Muhammad na aliyokuja nayo kwamba ni haki kutoka kwa Mola wao. Hawa wako perfect. Kafara anhum sayiatihim, Allah hawa atawasamehe makosa yao. Mule wanamokosea mudogo mudogo watakuwa ni wenye kusamehewa. Wa aslaha balahum, na atawatengenezea Mwenyezi Mungu mambo yao, yatanyoka tu, watakwenda hivyo hivyo, wamepatia, wamekosea, wamepatia, wamekosea. Lakini mbona wamepewa utaratibu? Ukikosea nini ufanye? Umeambiwa ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah, enyi mlioamini. Walioamini ndo wanafundishwa mkikosea nini mfanye. Tubieni basi mapema kwa Mola wenu, mupatane naye akusameheni kabla hamjaondoka hapo mahala hapo pagumu. Fursa hizo zipo, tubieni. Hatutubii, tunaendeleza makosa tu. Niombeni msamaha basi, niombeni msamaha, nitakusameheni. Mtu anafanya makosa wala hataki kuomba msamaha, anahisi alichokifanya ni halali mpaka anakufa yeye yuko hivyo, ni mkoseaji, mkorofi, jeuri. Sasa ukifa katika utaratibu huu, we unakuwa sio muumini. Lakini kama ni kweli muumini, lazima utaobey order, utafuata taratibu. Hichi ndicho kipimo cha kwamba hawa mambo mengi mazuri wanafanya, lakini yanapotea bure, hayana mdhamini, hayana uzito. Hawa pia nao wanakosea, lakini wanasamehewa kwa sababu wamewekewa utaratibu na wanaufuata. Kadhalika yadhribu Allahu linnasi amthalahum, hivi ndivyo ambavyo Allah kaamua mwenyewe awapigie watu mfano wao. Kawapigia mfano. Hiyo ni lugha ya mfano, iko safi kabisa, inakubalika na akili. Huyu kafanya mambo yake nje ya utaratibu, kakosea. Huyu kafuata utaratibu, kapatia. Ndio ujumbe tulioletewa. Na katika suratu Al-Laili, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameichanganua vizuri sana. Baada bismillahir rahmanir rahim amesema wal-laili idha yaghsha, ninaapa na usiku unapogubika kila kitu kwa kiza chake. Wanahari idha tajalla, na ninauapia mchana unapodhihirisha kila kitu kwa nuru yake.